Mary Muyela ni muuza mboga na matunda mtaani Kibra, Nairobi. Hatua hii ya kuwakatia mboga wateja wake ni muhimu kwani warahisishia kazi. Hata hivyo, huenda atalazimika kuuza mboga hizo bila kuzikata iwapo maagizo mapya kutoka kwa serikali yatatekelezwa.
Lazima nikate sababu customer anataka umkatie. Huwezi kosa kukatia customer mboga, lazima umkatie. Kuna wengine hawana visu.
Kama ni mikakati, kama niseme kama ni sisi watu wa matunda, mtu akuwe na kitu kama gloves, vitu kama hizo itawezekana. Lakini kusema mtu asikatakatiwe sukuma itakuwa ni ngumu.
Mbali na kutokata mboga zao, wafanyabiashara hawa vilevile watahitajika kuhakikisha umbali wa mita 1.5 kati yao na wafanyikazi wengine. Wenye biashara ya ususi na vinyozi watahitajika kudhibiti idadi ya wateja wanaozuru biashara hizo kwa wakati mmoja. Aidha, wateja wanaotaka huduma za hapa watahitajika kusubiri nje kwenye foleni hadi pale nafasi itapatikana. Wamiliki wa mikahawa na maeneo ya chakula watahitajika kupanga njia maalum ya jinsi wateja watakavyokaa. Aidha, wamehimizwa kuhakikisha kwamba huduma za usafiri wafanyakazi wao ili kupunguza ya magari ya umma hasa baada ya muda wa kafyu. Maagizo haya kutoka kwa Wizara ya Ustawi wa Viwanda na Biashara yanalenga kuziandaa biashara kadhaa kabla ya serikali kulegeza vikwazo vilivyowekwa kudhibiti ugonjwa wa korona. Hata hivyo, baadhi ya wafanyakazi wamedokeza kuwa masharti haya huenda yakaongeza gharama ya kuendesha shughuli zao.
Mikakati kama hii itafanya vitu zipande bei. Unaona? Juu sasa sukuma kama hiyo tutakuwa tukinunua sisi. Juu sasa kama mtu anataka sukuma yenye imekatakatwa, unaona utanunua hapo, utaweka hapo siku mbili iharibike tena utupe. Sasa hapo biashara tena itakuwa ni mbaya.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.